Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Baada ya takriban miongo kadhaa ya wajuzi wa mambo, wachambuzi na wabobezi wa masuala ya elimu kupigia kelele maboresho ya mfumo wa elimu unaotolewa na vyuo vikuu nchini, mfumo wa elimu ulio wa kinadharia zaidi unaozalisha wahitimu wanaotafuta ajira na sio wahitimu wenye uwezo wa kutengeneza ajira. Hatimaye Chuo Kikuu cha Mzumbe, moja kati ya vyuo vichache bora zaidi Afrika Mashariki, kupitia idara yake ya shule ya biashara, kimezindua mradi maalum wa elimu kwa vitendo uliopewa jina la Kambi ya Ujasiriamali ama kwa lugha ya kigeni Entrepreneurship Camp, uliozinduliwa makao makuu ya chuo hicho mkoani Morogoro mnamo tarehe 12 Mei mwaka 2017 na mkuu wa chuo hicho Profesa Lughano JM Kusiluka aliyekuwa mgeni rasmi.
If we want to become a university of the future, we can't continue training people who will leave this place expecting somebody else to employ them. There's nobody out there to employ you. And if anything, you may end up being employed by somebody who has never been to a university. And to me, that is a derogation. And therefore, our vision of Mzumbe University of the future is an innovative university, and one which will be training people to be creators, innovators, and makers, one which will graduate job creators and not job seekers. I will be very happy, and I think everybody else will be very happy, if by the time each student who joined this university reaches graduation, is actually managing director of his or her own company, or groups of companies, or a group of companies. This will be a dream for everybody. And can't we make this dream a reality? I think we can. The presentations which you are going to listen today will tell us that we can.
Uzinduzi wa mradi huu wa kambi ya ujasiriamali ulihudhuriwa na wanafunzi wa chuo cha Mzumbe, wasomi, wajasiriamali waliowahi kusoma chuoni hapo na waliokwisha kupata mafanikio, taasisi za serikali pamoja na makampuni binafsi. Chuo Kikuu cha Mzumbe kinazindua mradi huu wa kambi ya ujasiriamali wakati ambapo tatizo la ajira kwa wahitimu wa elimu ya juu nchini likizidi kuongezeka, huku takwimu zikionyesha ya kwamba takribani wahitimu 900,000 mpaka milioni 1 huhitimu elimu ya juu kwa mwaka, lakini ni asilimia 15 tu kati ya hao wanaofanikiwa kuingia katika soko la ajira. Je, kambi ya ujasiriamali ni nini? Ni upi msingi wa wazo lake na ni yapi malengo ya mradi huu?
Kimsingi kambi ya ujasiriamali ni fursa ambayo imetolewa kwa ajili ya kuweza kupata kuwashirikisha wanafunzi wetu wa Chuo Kikuu Mzumbe kuweza kuwa na nafasi ya ushiriki katika mambo yanayoendelea ya kiuchumi, kwa sababu ndani ya madarasa wanajifunza tu nadharia na hakuna nafasi ile ya kujifunza kwa vitendo. Kwa kambi hii ya ujasiriamali inatoa fursa kwa wale vijana kuweza kupata nafasi ya kujifunza kwa wenzao, yani kupata hamasa kwa wenzao waliofanya vizuri, na pia kuweza kuwa na nafasi ya hata wao kushiriki, kwa sababu katika kambi hii tuna baadhi ya wanafunzi ambao wameweza kuja na bidhaa zao na wanaziwasilisha, na pia wanapata nafasi ya kujielezea. Kwa hiyo wanapata kuweza kutengeneza network au mahusiano na industry au seme soko. Na kwa namna hiyo vijana hawa wanapata kuwa ni chanzo cha kutengeneza suluhisho la matatizo ya ajira katika nchi yetu. Tuelewe tu kwamba vyuo vikuu kwa nafasi kubwa vimekuwa vikitengeneza watu kwa ajili ya kwenda kuajiriwa, lakini kwa matatizo ambayo tunayo ya kiuchumi kwamba tuna watu wengi ambao tayari wako kwenye soko la ajira, wanatafuta ajira, hawajaweza kuajiriwa. Kwa hiyo chuo kama chuo kikuu tuna fursa ya kuweza kuwa sehemu ya kutatua tatizo hili, na kutengeneza utatuzi wa tatizo hili ni kuweza kuandaa vijana wetu wakiwa na uwezo au na nyenzo kwa ajili ya kuwa sehemu ya kutengeneza ajira kwenye soko.
Wazo hili limekuwepo kwa muda kupitia shule ya biashara au skuli ya biashara kama tunavyoita hapa. Ina kitengo kinachoshughulika na ujasiriamali. Kwa hiyo ilianza kama kituo kwa ajili ya kuhamasisha ujasiriamali, lakini ilikuwa ni wazo ambalo lilikuwa zaidi kwenye idara na kwenye skuli moja. Lakini baadaye kama chuo tumeona kwamba iko haja ya mawazo haya ya kuhamasisha wanachuo wetu, wafanyakazi wetu na jamii nzima kuona umuhimu wa kwamba chuo hiki kitakuwa ni mahali ambapo watu wakija hawatoki na digrii ambazo hawezi kuzifanyia kazi. Tunataka watu wakitoka na shahada zao au stashahada zao, wakitoka hapa waone wanayo sababu ya wao wenyewe kujitegemea. Na hasa kipindi hiki ambacho vyuo vinavyotoa au vinavyotoa shahada viko vingi, watu wanaoingia kwenye soko la ajira wako wengi, lakini fursa za ajira ziko chache. Na ndio sababu ukitembea huko mitaani unakutana na watu anakuambia mimi nimesoma chuo fulani, nimesoma hiki, nimesoma hiki, lakini sina kazi. Na wakati mwingine mtu amesoma entrepreneurship kama program, alafu na yeye anasema hana kazi. Sasa unaanza kujiuliza alikuwa anasoma nini na alikuwa anaelewa nini? Kwa hiyo tumeona tunahitaji kuhamasisha vijana wetu ili waone kwamba wao wenyewe wanaweza wakatengeneza fursa za ajira kwa ajili yao wenyewe, lakini pia kwa ajili ya watu wengine.
Kambi hii ni maalum kabisa, ni mara ya kwanza kufanyika kwenye chuo hichi Mzumbe, na ninayo furaha sana kuwa sehemu ya kutengeneza historia hii ya kuileta kambi hii ya biashara katika chuo hiki. Vijana wengi wamejitolea wao wenyewe kwa muda wao kuandaa kwa kila kitu. Unazoona kamati zinazofanya kazi hapa ni kamati za wanafunzi wanaosoma fani mbalimbali kwenye skuli ya biashara. Wametoa muda wao katika kuandaa kila kitu na ushiriki wao umekuwa ni sehemu kubwa. Na tunashukuru pia mwitikio wa makampuni na wajasiriamali moja moja walioweza kuja. Mwitikio umekuwa ni mkubwa sana kuliko hata tulivyotarajia. Kwa hiyo katika kambi hii tunaamini kabisa kwamba yatazaliwa mawazo makubwa ya biashara na biashara nyingi zitaenda kukua kutokea hapa Mzumbe. Na kuna bidhaa nyingi ambazo zinazinduliwa leo. Kuna uzinduzi wa bidhaa kama tatu. Kuna bidhaa inayotengenezwa na kampuni ya Kinshaga ambayo imekuwa tukifanya nao kazi kwa pamoja. Wao wanalelewa na kituo cha kukuza wajasiriamali cha Chuo Kikuu cha Sokoine, lakini pia tumekuwa tukifanya nao kazi kwa ajili ya kuwasaidia nyenzo za kimasoko. Kwa hiyo wao wamefika sehemu sasa kuweza kuleta bidhaa yao mpya kabisa sokoni. Ni bidhaa ya kwanza kabisa ya Kitanzania ambayo ni kinywaji cha nguvu, energy drink, ambayo inatumia bidhaa na virutubisho vya asili. Inaitwa Pweza Drink, Pweza Energy Drink. Kampuni hii pia ambayo iko chini ya uangalizi wetu inazalisha pia bidhaa ya majani ya chai ambayo yanatumia matunda ambayo ni matunda aina ya mananasi.
Ni kinywaji ambacho ni maalum kabisa, hatujawahi kuwa nacho kwenye soko. Kinywaji hiki kinazinduliwa katika kongamano hili. Pia kuna vijana wetu ambao wanaunda vitu vya kusaidia kupoza kompyuta ambao tunatumia material za asili. Wana kampuni yake inaitwa Skyroot, ambayo imezaliwa ndani ya chuo. Ni wanafunzi mwaka wa pili wameunda kampuni na wameanza kutengeneza bidhaa, na moja ya bidhaa hizo ni hizo na zitazinduliwa siku ya leo. Pia mimi mwenyewe nimezindua kitabu ambacho kinaitwa kwa Kiingereza kinaitwa Secrets of Long Range Success in Business, Career Development and Personal Development. Kinazinduliwa katika forum hii, na ni kitabu ambacho kimelenga kabisa dhana nzima ya jambo hili, forum hii inayofanyika hapa Chuo Kikuu Mzumbe. Kwa hiyo hatukuja hapa kuzungumza tu, kuna vitu vinavyoendelea, kuna watu wanafanya kazi na wanaachilia bidhaa, na ukipita maeneo mbalimbali utaona kuna watu wameleta maonesho ya bidhaa mbalimbali kujaribu kuonesha kile kitu ambacho wanakifanya.
Chuo Kikuu Mzumbe kiliandaa kitu kinaitwa kambi ya ujasiriamali kwa maana ya entrepreneurship camp, ambayo ndio ilifanya mara ya kwanza kwa Chuo Kikuu Mzumbe pale, na kwa kitu kikubwa kwa kweli, na nikaalikwa kuomba kuzungumza na vijana. Vijana wengi walikuwa ni wanafunzi wa pale, lakini pia walikuwa wajasiriamali kutoka sehemu mbalimbali, na mada kuu niliyotoa ni masuala ya mpango wa biashara kwa maana ya business plan, lakini nikisisitiza sana ndani ya mpango wa biashara ni nini kiwepo. Na ilikuwa nilichagua somo hilo maalum kwa kufuatana na muktadha wa vijana waliokuwepo pale. Vijana wengi ni vijana ambao wanakaribia kumaliza vyuo, wako mwaka wa kwanza pale, wa pili, wa tatu, lakini mwisho wa siku watamaliza. Na tunachosisitiza sasa hivi ni elimu yetu izalishe wazalisha kazi, sio watafuta kazi, izalishe vijana watakaoenda kujiajiri, kuanzisha biashara lao. Lakini kusudi kuanzisha biashara yako katika ujasiriamali, mpango wa biashara, business plan ni muhimu sana. Tuelewe kwamba ni chombo ambacho pengine mtu atakitumia kwenda kutafuta fedha kwenye vyombo vya fedha, mtu atatumia kwenda kutafuta wawekezaji katika kampuni yake, lakini muhimu zaidi ni kitu ambacho kinaonyesha yeye anafikiria nini katika biashara yake. Yeye anafikiria atafanya biashara aina gani, anafikiria wateja wake ni kina nani, anafikiria ushindani kwa sokoni ukoje. Lazima atuambie wateja wake ni kina nani, wako wapi. Lazima tuambie vyanzo vyake vya fedha viko wapi. Lazima tuambie biashara hiyo anaipangilia kiasi gani. Kwa hiyo niliweka ile kusudi vijana waelewe kwamba cha msingi sana katika ujasiriamali ni wazo la biashara ambalo sasa tunasema linakuwa communicated, linaelezwa katika hilo andiko linaloitwa mpango wa biashara. Na lazima liwe andiko. Wapo watu wengi wana mawazo mazuri ya biashara lakini hayajaandikwa popote. Ukienda kwenye chombo cha fedha kwa maana ya benki na vyombo vingine hivi, watakuuliza mpango wako wa biashara uko wapi kusudi tukupatie fedha unazotaka. Ukienda huko kwenye kwa wawekezaji kutafuta mtu kuja kuwekeza katika kampuni yako, kuna watu wanaitwa angel investors kwa mfano, kuna watu wana fedha zao wanatafuta watu wenye mawazo ya biashara kusudi wawekeze kwao. Watakachokuuliza ni business plan. Sasa wanafunzi wengi bado kwa kweli kwa uchanga wao, na mimi naelewa, hawajafahamu. Kwa tukaona ni vizuri tukashirikishana kutokana na taaluma yangu na uzoefu wangu wa kufundisha haya mambo, kusudi vijana wale watakapotoka pale angalau wawe na mwanga kujua kuna kitu kinaitwa business plan. Wawe na mwanga kwamba katika business plan mambo ya msingi ni haya hapa.
Mwaka huu tumeanza kwa mara ya kwanza, lakini tumeshakubaliana ndani ya management kwamba hili litakuwa ni tendo ambalo tutalifanya kuanzia sasa na miaka yote ambayo Chuo Kikuu Mzumbe kitakuwepo. Na tunajua chuo hiki kitakuwepo hapa milele. Kwa hiyo kila mwaka tutakuwa na kambi hii, lakini tunachotaka kukifanya ni kwamba kutakuwa na matayarisho kwa kila kitivo, kila kitengo, waweze kuibua mawazo, waweze kuibua mawazo na kampuni changa ambazo vijana wanaweza kuwa nazo, halafu tutawashindanisha. Tukiwashindanisha tunategemea kupata kulingana na jinsi majaji watakavyoona, na majaji watakuwa sio watu wa chuoni tu, pamoja na makampuni mengine, jinsi watakavyoona kwamba hii ni nzuri kuliko nyingine, au kampuni kadhaa au mawazo kadhaa yanafaa kuwa kampuni. Tutakapowashindanisha yale mazuri, nia yetu ni kwanza kuwaunganisha na makampuni mengine ya biashara au wajasiriamali waliobobea ili waweze kuwakuza kitaalamu kwenye eneo hilo. Lakini pia tunaangalia uwezekano na tutaendelea kutafuta rasilimali ili hao wenye mawazo mazuri tuwape fursa, tuwaunge mkono, Hata kama ni kuwapa mtaji mdogo, ili waweze kuendeleza mawazo yao kabla hawajatoa nje. Kwa hiyo tunadhani kwamba hata kwenye bajeti zetu tutaanza kufikiria jambo hili.
Ili swala la kuwa na kambi ya ujasiriamali kwa Chuo Kikuu Mzumbe kwa muda kama huu, wakati kama huu ambapo vijana wengi wanamaliza vyuo zaidi ya karibu milioni wanamaliza, wanabahatika kuingia katika soko la ajira la kuajiriwa ni wachache sana. Zama hizi ambazo kwa kweli hata serikali jukumu lake kubwa sasa ni kuweka tu mazingira ya wewe kujiajiri na sio tena kuajiriwa, basi ni muhimu sana kwa maana ya kwamba kambi kama kambi inaleta msisimko katika sekta nzima ya ujasiriamali. Kambi ile kama ulivyoona pale, walikuwepo wajasiriamali, walikuwepo vijana wengine tuliwafundisha pale Mzumbe miaka 10, 12, 15 iliyopita. Sasa hivi wajasiriamali wazuri wamekuja kutoa ile tunasema testimony, kuja kuelezea kwamba walivyojifunza na vingine wameenda kuvitekeleza na kwamba inawezekana. Wameitwa vijana wengine hawakusomea Mzumbe, wengine wamesomea SUA, vyuo vingine, wamekuja kuelezea pale, na utaona kama alivyoeleza kwa mfano mkuu wa chuo cha Mzumbe Profesa Kusiluka na wengine ambao waliandaa kambi ile, Dr. Chao kwa mfano, utaona kwamba ni azma ya Chuo Kikuu Mzumbe kwa sasa hivi kujulikana kama chuo kinacho, kwa kutumia lugha hiyo, kinachofyatua wajasiriamali, kinachofyatua watengeneza kazi, kinachofyatua watu wa kwenda kujiajiri na kuajiri wengine, sio tu watu wa tunaita white collar job, sio tu watu wa kwenda kutafuta kazi za tai na tai nyeupe na shati jeupe na kwenda kukaa katika maofisi makubwa na viwezi vyao. Hayo yatakuja baadaye, lakini ni tunasema ni kama transformation, ni kama mageuzi ambapo chuo kinakuja sasa na mtizamo zaidi wa kijasiriamali. Vile vitu vijana wanavyojifunza pale kwa nadharia waende wakavitekeleze. Utaona shule ya biashara ndio hasa iliandaa pale, tunafundisha vijana ujasiriamali, wanajifunza masuala ya masoko, vijana wanajifunza masuala ya ubunifu, swala ya kujiamini na vitu kama vile. Sasa mwisho wa siku tunataka wakatekeleze. Haitakuwa na maana yote kijana kwenda kwenye shule ya biashara akakaa miaka 3 pale akamaliza na degree yake nzuri ya biashara, akazunguka na bahasha ya kaki huku mtaani mwaka mmoja miaka 2 akitafuta kuajiriwa, wakati kimsingi biashara ile inamfundisha, elimu ile ya biashara inamfundisha kujiandaa, kujiajiri yeye na kujiajiri wengine, inamfundisha kuwa mtengeneza kazi sio mtafuta kazi. Kwa hiyo kambi kama ile inakumbusha vijana kwamba kusema kweli zama hizi ni zama za kujiajiri, zama hizi ni zama za kutengeneza kazi, na ndio sababu utaona kulikuwepo wajasiriamali pale kwenye sekta hii ya vyakula, wanakausha vyakula, wanasindika vyakula, wengine wanalima. Unakiona ni vijana ambao hungetegemea kama ni wakulima, ni vijana ambao ukiona wamekaa smart na suti zao, lakini kumbe wanachofanya sasa hivi ni kilimo. Kwa mfano tumeona wengine wako katika huduma mbalimbali za utafiti, watu wengine wako kwenye huduma za ushauri. Zote hizo ni nyanja mbalimbali za ujasiriamali, na hii inaeleza sasa tunakwenda. Mimi hapa nafundisha wanafunzi ujasiriamali. Somo la kwanza nawapa, zoezi la kwanza nalowapa ni wakatengeneze mpango wa biashara, wakatengeneze business plan, na nawapa miezi 3, na wakiambiwa kwamba ukimaliza hapa huna kazi unakokwenda, na wale wenye kazi ukimaliza hapa utakuta umefukuzwa kazi. Nenda kaanzishe biashara, niandikie mpango biashara, kusudi kuondokana na nadharia tu, bali kuchanganya nadharia na vitendo. Ndiko mtazamo mpya wa Chuo Kikuu Mzumbe sasa tunakwenda.
Tunaamini kwamba kwa fursa hii ya hichi tunachotengeneza hapa, ndani ya miaka 10 ijayo tuna uwezo wa kuzalisha watu wanaotengeneza ajira, wanaoweza kuchukua hawa wanaobaki wasiopata kazi takriban asilimia zaidi ya 40. Kwa hiyo tunaweza kutatua sehemu kubwa ya tatizo la ajira. Makampuni mengi yanayoanzishwa hapa yana upeo wa kufanya mambo makubwa na kufungua matawi, sio ndani tu ya nchi, yana upeo wa kwenda nje ya nchi. Kuna makampuni ambayo yanachukua ile taswira ya biashara mtandao, yani network marketing, ya ambao moja ya kampuni hilo litazinduliwa hapa, na mara moja baada ya shughuli ya uzinduzi wanaanza kuanza kutengeneza biashara mtandao nchi nzima. Kwa hiyo tunaamini kwamba ndani ya miaka michache ijayo, isiyopungua 10, tuna uwezo wa kuwafikia watu wengi ambao hawajapata ajira. Sio tu kuwapa zile ajira moja kwa moja, wanaweza wakawa wameajiriwa kwa namna nyingine kupitia makampuni yao. Kwa mfano, bidhaa zinazozalishwa hapa zinahitaji mafundi mbalimbali, wengine zinahitaji wakulima, wengine zinahitaji kuweka watu wasambazaji.
Kwa hiyo ile zana nzima ya mtandao wa ajira unatengenezwa kupitia namna hiyo. Kwa hiyo kuna watu ambao watapata ajira za moja kwa moja kutokana na tunachofanya, na kuna ambao watajiajiri kwa namna nyingine au tofauti. Kwa mfano kampuni hii ambayo imeanza kutengeneza hizi bidhaa za kupozea laptop, wameanza kuchukua seremala ambao ndio wanafanya hizi kazi, na pia kuna bidhaa ambazo wanatengeneza nyingine tayari wameanza kuwapa ajira watu wengine mtaani. Kwa hiyo tunaamini kwamba muda mfupi ujao tutaweza kutengeneza base kubwa ya kuweza kuwatengeneza wajasiriamali. Na tuelewe tu kwamba hata kwa soko la wajasiriamali lilivyo, sio zaidi ya 20% ya biashara zinazoweza kukaa kwenye soko baada ya mwaka mmoja. Biashara nyingi zinaishia njiani kwa kipindi kisichozidi mwaka mmoja, na ni biashara nyingi zinakufa kwa namna hiyo. Kwa hiyo lengo tunalofanya hapa kwa ajili ya kulea hizi biashara, tunazilea tangia wakiwa chuoni. Kwa hiyo wanaweza wakapata changamoto wakazitatua wakiwa kwenye mazingira haya ya kupata fursa na kuwezeshwa. Kwa hiyo makampuni ambayo yanazalishwa hapa ni makampuni ambayo tayari yamepikwa kwenye, yakiwa yamevuka vihunzi vya vitu vinavyoharibu biashara kwenye soko.